Karibu mtazamaji wa Bio Media popote pale ambako unaendelea kutazama taarifa mbalimbali, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike, umecomment. Karibu kwa mwanafamilia, mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Si ndio? Jina langu ni Official Rose D kwenye Kipaza, na leo na kuhabarisha habari kubwa kabisa ambako Mange amemvaa Rachel Dangwa na PCK baada ya kuwataka Watanzania wasiandamane Sabasaba watakufa, wameanza kugeukana. Hawa wote ni wana mitandao, hawa wote ni wanaharakati. Sasa mambo yamekuwa vipi? Karibu tuangazie taarifa hii kubwa kabisa. Moja ya story ambayo imekuwa gumzo mitandaoni, moja ya story ambayo imegusa hisia za wadau wengi ni baada ya video ambayo inasambaa mitandaoni ikimuonesha dada wa taifa Mange Kimambi akichafukwa kweli kweli na kuachana makavu wanaharakati wenzake, moja kabisa akiwa ni Rachel Dangwa pamoja na mwingine anajiita PCK. Kwenye hiyo video Mange ametoboa siri kwa kusema kuwa hawa walidandia gari kwa mbele kwa kujifanya ni wanaharakati, kumbe wanafiki tu. Kipindi cha mwanzo kabla ya Oktoba 26, 29 walijifanya wanaharakati. Sasa hivi wakati Watanzania wapo katika hali mbaya ya kisiasa, wanaleta maneno mengine ya kuwatoa Watanzania kwenye reli kwa kuwajaza uoga. Sasa kauli hii ya Mange imetokana na wanaharakati hawa wawili akiwemo mwanadada anayeongoza kwa matusi mtandaoni akimtukana Rais Samia, bidada Rachel Dangwa, na mwanaharakati mwingine ambaye anajulikana kwa jina la PCK, kuvujisha video wakiwataka Watanzania wasishtuke, wasiandamane kwa sababu wamewekwa kwenye mtego, wasiwe na akili za kushikwa. Kauli hizo kutoka kwa wanaharakati hao zimezaa mijadala mikubwa mitandaoni kutokana na namna ambavyo walivyokuwa wakichochea maandamano hapo awali, lakini cha kushangaza wamegeuka ghafla. Sasa nitakukumbusha kwamba huyu PCK ndiye aliyempa jina la Bi Msumi Rais Samia, lakini cha kushangaza ametubu na kuomba Watanzania wasiandamane, wamewekwa kwenye mtego, watakufa kama ambavyo ilitokea Oktoba 29, 2025. Mpaka sasa haijulikani nini sababu ya wanaharakati hawa kugeuka ghafla. Wapo wanaodhani kuwa wamezulumiana pesa, wapo ambao wanahisi kuwa wameingia uoga, kila mtu anasema lake. Lakini yote kwa yote, mpaka sasa hakuna anayejua nini sababu kuu ya wanaharakati hawa kubadili ghafla misimamo yao. Ukiangalia zimebakia ama zimesalia siku 5 tu peke yake kuelekea maandamano yaliyopangwa kufanyika siku ya Sabasaba. Bana, mimi ninatamatisha. Maoni yako mtazamaji wa Bio Media, unadhani nini sababu ya wanaharakati hawa kubadilika ghafla na Mange kuanza kuachana makavu kwa kuwaita wanaharakati waliodandia harakati zisizowahusu? Maana yake kudandia gari kwa mbele. Maoni yako wakati mwingine tutayaangazia. Uwe na wakati mwema. Ni Official Rose D. Usiache kusubscribe, kushare, like na kucomment. Tukutane wakati mwingine.